الخير كل مولود وعلى آله وصحبه ذوي الفضل والجود. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waislamu watukufu, ndugu yangu mudir, naibu mudir wa Madaris Shamsia, ndugu yangu katibu mkuu wa Almadrasa Shamsia, mashekhe ashuyukh min al-Azhar Sharif, Sheikh wa mkoa Alhadi Musa Salum, Sheikh wangu wa wilaya, Sheikh wa kata nimesikia yupo, mashekhe wote mliohudhuria, bila kumsahau mbunge wa eneo hili la jimbo la Ilala Al-Akh Al-Fadhil Zungu, mashekhe wote na ndugu wote mliohudhuria na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kumsahau mwenyekiti wa taasisi hii Sheikh Athman Zuberi, kijana wetu ambaye msimamizi wa chuo hiki cha Shafi upande wa elimu za kidini, walimu wa Ilala Islamic Schools na wengineo, kila mmoja kwa nafasi yake ametajwa. Nachukua fursa hii fupi kwanza kuwapongeza juu ya juhudi kubwa ambayo mnaifanya na ambayo mnaendelea kuifanya inayohusiana na masuala ya uendeshaji wa shule hizi ambazo vijana wetu wanapata ilmu, pia na usimamizi ulio mzuri wa kufundishwa vijana wetu elimu za dini ambazo msimamizi wake mkuu ni Sheikh Athman Zuberi, chini ya usimamizi wa wazee wa eneo hili ambao wametoa juhudi zao kubwa kabisa kuhakikisha wanaosoma wasipate tabu ya namna yoyote katika kupata elimu ya dini. Niwapongeze sana kwa juhudi kama hii, na pia niwaeleze ndio juhudi ambayo tuitakayo katika kipindi tulichokuwa nacho. Lazima tupate elimu ya dini kwanza na elimu ya dunia hii tunayoita elimu ya dunia. Maana sisi tunajigamba kwamba elimu nyingine pia zote zimechukuliwa kutoka katika Qur'an. Ukizungumzia jiografia, ukiangalia kuna ayati nyingi zinazozungumza mambo ya geography, kama ile iliyosema wal arda ba'da dhalika da'aha, wal arda ba'da dhalika da'aha, ni ishara ya mambo ya jiografia, na kuna nyingi sana katika elimu mbalimbali, katika physics, katika chemistry, katika biology na kwenda mbele. Sasa ikiwa kitabu chetu kimezungumza elimu hizo, ni vipi elimu hizo hiyo sisi hatuzisomi? Ndio maana ninawapongeza kwamba wamefanya jambo zuri na mmeweza kufikiri vizuri na kuona kwamba umefika wakati kwamba tusome elimu za namna hii. Lakini pia nimshukuru Sheikh Athman Zuberi kusimamia kile ambacho nimekiona mimi muda mrefu, na ni ugonjwa hata kwenye baraza tulikuwa nao kwamba tulikuwa tunasimamia sana elimu ya secular, elimu ya mazingira, lakini elimu ya dini ilikuwa hakuna. Hata katika baraza kulikuwa tuna mashule mengi mno, mengi sana, wala sidhani kama kuna taasisi na shule nyingi kama BAKWATA. Sisi tuna shule nyingi sana za secular, lakini ukiuliza haya ni madrasa gani inaitwa madrasa ya BAKWATA, hakuna. Nini asili ya kuanzishwa baraza? Sikusimamia dini. Dini ni nini sasa? Ikiwa hiyo dini yenyewe inayotakiwa kusimamiwa haisomeshi wala haitazami. Ndio maana katika kipindi chetu hiki cha miaka mitatu mpaka leo tumejaribu kuanzisha kwamba lazima sasa kuwe na utaratibu kamili wa kusomeshwa watu elimu ya dini, kupatilizwa masomo ya dini, kupatilizwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an. Kwa tukaanzisha kitu kinachoitwa Darul Maarif ili iweze kuenea. Maagizo yake tumeyatoa kwa Tanzania nzima, kwa Tumeanza sisi na kuwa na Darul Maarif, nadhani hapa wapo kwa ajili ya kuonesha mfano, na walillahi alhamd, Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuja kufungulia, na baada ya hapo wamekuwa wakija wanazuoni mbalimbali ambao tulikuwa tunawaomba tupitie, wametupitia. Maulidi ya Al-Habshi hapa tunaendelea kuyasoma mpaka leo, lakini mjukuu wa Al-Habshi tulimuita sisi akaja na akaja kutuombea dua katika Darul Maarif na baraza kwa ujumla na kuombea Waislamu na nchi kwa ujumla. Lakini vile vile ameweza kutangulizana na Al-Habib Sharif Zain ambaye babu yake kama wanne hivi ndio mtunzi wa kitabu Ar-Risalatul Jamia. Mmesikia kitajwa hapa katika ile syllabus ya hapa, Ar-Risalatul Jamia au At-Tadhkiratul Nafi'a. Mtunzi wa kitabu kile mjukuuwe alikuja katika maeneo yetu na akatia fatha, na mimi nilimwambia akisomeshe kidogo watu waweze kupata baraka, na akakisomesha kitabu kile pale barazani. Hii katika kuonesha kwamba elimu ya dini lazima tuisomeshe. Kwa hiyo kuunganisha elimu ya secular hapa na elimu ya dini mmepatia, ndio mambo yanayotakiwa hasa yawepo, isiwe secular tu kitoka mtu si Kiingereza hicho, si jiografia hicho, haya swali basi mpaka wale wenzake wameanza ndio aanze. Hawezi kuanza hivi hivi mwenyewe, hajui chochote. Kama kuna Kiingereza tu, hana kitu chochote. Kiingereza kiwepo, Kifaransa kiwepo, Kihindi kiwepo, Kichina kiwepo, Kidachi kiwepo, na msahafu uwepo, na masomo ya dini yawepo. Ndio mambo tunayotaka sisi. Nadhani nakuwa naeleweka bila shaka, nakuwa naeleweka vizuri. Lazima vitu hivyo viwepo, bila kuwa na kitu hicho itakuwa hakuna jambo. Ni elimu gani iliyo bora kuliko elimu ya dini? Ni elimu gani iliyo bora kuliko kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Juhudi mlioifanya nyinyi watu wa Ilala Islamic School na wazee wa Masjid Shafi pamoja na mwalimu wenu Sheikh Asma Zuberi, Mwenyezi Mungu aidumishe na muweze kushika mwendo huu na uwe ni kiigo kwa watu wengine waweze kuiga mwendo kama huu. Ni mwendo mzuri na ni mwendo ambao utatuondoa katika hali hii tuliyokuwa nayo. Nisisitize tena katika upande mwingine, tulianzisha siku ya baraza vile vile namna ya kusoma hizi elimu za tehama, wanaita tehama, mambo ya IT, ili walimu hawa muweze kuweza hata hotuba zenu kuziandika vizuri na kuziweka katika mazingira mazuri ya kisasa yenye kukubalika, yenye kwenda na wakati tuliokuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye leo hapa tumekuja kusoma maulidi yake, kuonesha namna ya sifa zake na akhlaki zake katika jumla ya mambo makubwa aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jambo ambalo ndio amesifika nalo na ndilo wanalosifika nalo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ilmu. Na ilmu ameizungumza ndugu yangu hapa naibu mudir Sheikh Ramadhani Mabruk kwamba ilmu ndio kitu cha pekee yake kinachomuondoa mtu katika matatizo. Mtu ikiwa hana ilmu anakuwa mtu wa matata. Nabiullahi Nuhu pale alipolaumiwa na Mungu kwamba mbona niomba juu ya mwanao ambaye kwamba akajiunga na watu makafiri, kwa hiyo ataangamia kama watakavyoangamia wale. Akasema a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Neno a'udhu ni neno kubwa sana, unamtaka hifadhi Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akulinde. Sasa Yesu namuomba Mwenyezi Mungu anilinde nisiwe miongoni mwa watu wajinga, kwa sababu ujinga ni kitu kikubwa sana. Aljahlu aru wala yarda bihi illa al-himar. Kwa hiyo ni sisi tujitahidi kusoma ilmu ya dini kwanza, na hii ilmu ya dunia tusiiache, ili tuweze kutengeneza umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe mzuri. Mwisho ni wahusie wanafunzi ambao wanasoma hapa washikamane na kuwapenda walimu zao, kuwapenda wazee, kuwapenda mashehe wengine. Usimpende shekhe wako peke yake, penda na mashehe wengine wote unaowasikia, kwa sababu huyo shekhe wako wenzake ni wale mashehe unaowaona. Nadhani naeleweka mpaka hapo. Sisi ilikuwa tunapenda mashehe wote, ni mashehe zetu, hata kama hajakusomesha, lakini rika lake ni rika la shekhe wako, ni shekhe wako huyo. Simuone kama sio shekhe wako kwa sababu kusoma kwake. Hao mashehe wote muone ni mashehe zenu, ndio inavyotakiwa.
Hapa Shafi Sheikh Wakata, kuna nani? Mashekhe wote hao lazima muone ni mashekhe zenu, ni mashekhe zenu hao, lazima muwe na adabu nao. Na ilmu ikiwa imekaa katika mkao huo inakuwa ni ilmu yenye baraka. Ile msemaji anasemaje? Anasema fala tahsabanna alilma yakfi wahda idha lam yutawwaj rabbuhu bikhalaq. Elimu peke yake haitoshi mwanangu, mpaka ile elimu iwe imevishwa taji ya tabia njema. Yule mwenye elimu iwe kavishwa taji ya tabia njema. Kama mtu ana elimu alafu ana tabia mbaya, huyo ni nani mwanachuoni kuliko Ibilisi? Ibilisi kasoma mpaka madarasa yamebomoka, kasoma kweli kweli, lakini hana adabu, hana akhlaq, hana chochote. Mwenyezi Mungu akamporomosha daraja yake. Kwa hiyo tuwe na adabu na masheikh zetu, tuwapende, tuwakirimu, tuwaweke mbele. Tunao abnau nil wa nahnu abnau masdari nil, wasukuzwe wawekwe mbele na muwape kusema hawa, msiwaachie bure. Hawa wameletwa kwa sababu yetu hawa. Hawa ni watumishi wetu, wameletwa hapa kutumikia. Msiwaachie tu hivi na nini, wapeni kazi, waseme, wafanyaje. Kwanza hiyo inawapa credit vile vile kule kwao. Kwa hiyo wapeni waseme, wamekuja kutumikia sisi hapa. Kazi yao hawana kazi hawa, si afadhali sisi tuna kazi nyingine. Wengine fundi cherehani hapa nasikia, wengine hapa wajenzi, wengine watu wa biashara, wengine wana shughuli zao. Hawa hawana kazi yote, ni kufundisha tu toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo wapewe kazi hawa waweze kusema, wafanyeje. Na ndio maana hatufungi mlango wa kusema hapa. Tukishaondoka hapa milango ifunguke ya kusema, watu waseme, wapate faida vijana juu ya masuala yanayofungamana na mambo ya elimu. Mwisho ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote, na kituo hiki Mwenyezi Mungu atupe baraka na atuwafikishe waendelee kuwa na ukarimu huo huo wa kuweza kuhifadhi juzuu tatu kisha mtu akafundishwa bure akalipa nusu. Awape ukarimu wa namna hiyo, lakini Mwenyezi Mungu vile vile ajalie kuwaleta watu ambao wanaweza kuwasaidia zaidi, na Mwenyezi Mungu ajalie vile vile kituo. Tumesikia ilmu hapo mbalimbali zikizungumzwa, basi kituo hiki Mwenyezi Mungu akiendeleze ili tuweze kuwa na walimu wa sampuli ile, wanajua jua mantiki hivi, wanajua jua usulu tafsiri, usulu fiqh, mustalahu na nini, mustalahu hadithi. Mustalahu hadithi tafsiri yake kwa ya haraka ni science ya hadithi, kujua ile science ya hadithi, watu waelewe, sio tuseme tu dhaifu hajui, wala sahihi haelewi, wala hasan haelewi, wala mlango huu umekuwaje hajui, ajisemea semea tu. Umeelewa vizuri? Ndio kila mmoja anakuja anaroroma atakavyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kituo kiwe cha kheri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila